Bwana wewe.
Mimi nichukue bwana mfupi shughuli wewe huyu ataona future kweli? Mimi sitaki.
Huyo ni nani mumeleta hapa?
Kwani si utamsaidia
Saidia kuona future eh.
Sitaki mwanaume katumani. Sitaki.
Wa Facebook versus the youngest couple in TikTok, that is Azizi and Sharon. We noma.
Unyang'anye bwana wewe.
Mimi nichukue bwana mfupi shughuli wewe huyu ataona future kweli? Mimi sitaki.
Huyo ni nani mumeleta hapa?
Kwani si
Saidia kuona future eh.
Sitaki mwanaume katumani. Sitaki. Sitaki. Huyo tukienda naye kuiva itakaa Parents Day, kamama na katoto. Sitaki. Sitaki. Sitaki mtu mfupi. Sitaki.
Mimi sitaki Waluya, sitaki Waluya. Ni Mjaluo.
Mimi sitaki Mukisi.
Mimi ni wa wapi? Wamemtoa wapi?
Wewe na nikuulize, ngoja.
Ulikuja
Huyu ngoja nikuulize, huyu bwana wako ana ndevu unashikaje uso kama sufuria mpya?
Ulikuja Kisii. Tutashika neno la Bwana. Tutashika neno la Mwenyezi Mungu.
Yaani mwanaume anaonekana kama sufuria moto kwa nyumba bila ndevu.
Wewe ndevu sisikudanganye.
Lakini unajua lakini
Wasichana wetu wananga ndefu unajua.
no, ndevu.
Toka.
Oh, hey, thank you. Woo. Nimeona gift kubwa.
Nini hiyo?
Mimi sijui ni
We, let me tell you my people. Hey, hey. Wakenya si wamereactia hiyo video. Yani demu wa Facebook alikuwa live pale TikTok na wakakuwa wanacheza match pale wakiwa na Azizi na Sharon. And mnajua Azizi na Sharon wamefanya harusi juzi, and Azizi anakuanga aka kajamaa kafupi, and venye walikuwa pale wanafanya conversation ama wanaongea, wao walikuwa kazi. Okay, kitu ya kwanza kukuwa pale wakicheza match, kitu ya kwanza mjue hao watu wako boka pale TikTok, so walikuwa kazi yao in life pale wanaongea, and Sharon akamwambia demu wa Facebook kuwa asimchukulie bwana. So venye alimwambia hivyo, naye Sharon akamwambia demu wa Facebook kuwa Sharon akamwambia demu wa Facebook asimchukulie bwana, naye demu wa Facebook akamwambia bwanake ni mfupi. So hebu sikizeni hapa pia venye iliendelea.
nimefanya harusi juzi. Muna plani gani? Mmepicha wai? Kama mnasomana kwa ndoa ndio mlete kama. This is ati nizae.
Umesema mimi niko na bwana mfupi. Mfupi bado hajaona future ya watoto.
Ndio nakwambia pia Wako mrefu anaona future ya mtoto na bado sikia nikwambie.
Bado tuko hapa. Tuko ni platform.
We listen. Nimeelewa mbona huna mtoto. Huyu akifanyanga akimwaga. Inatake 2 years ndio ushike mimba. Aki congratulations. Aki uko kwa raha.
We, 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 we. Ati cause bwana ni mfupi, aye, akienda kumwaga huwa ana take long. That means hata kushika mtoto ni shida. Ni 2 years. Yeah, so guys, Kenyans have really, really reacted to those videos. Na guys wa Kenya yani wamereact, yani wamekasirika sana na demu wa Facebook. Wamesema kuwa demu wa Facebook hata kama ni jokes, for sure itabidi akuwe anajaribu kulimit maneno. Watu wanasema kuwa jokes zake zimekuwa too much, na especially kuongelelea maumbile ya watu. Like kuna time yenye alikuwa anaongelelea Kabuda pale kwa TikTok yake, hata si kumuongelelea, walikuwa live na yeye, so akaanza kumchamba. Si mnajua demu wa Facebook kazi yake ni kuchamba watu. But watu wanasema okay, hata we kama ni kuchamba watu, acha kuchamba watu direct cause huwa inauma. Mtu atacheka hapo, but behind the tent Huyo mtu atasikia uchungu na hatawahi sahau hiyo kitu, like sasa kuambia mtu ni mfupi, hiyo kumwambia sijui bado hamjazaa ama ita take long kabla uzae, kumwambia mtu ni katumani. Katumani, unajua katumani, watu wengine sana mnasikianga katumani ni ile mbegu ya, ni ile mahindi ya 3 months yenye huwa ina take 3 months ndio igrow, alafu inakuanga fupi, ile mahindi yenyewe inakuanga fupi, so inaitwa katumani mbegu mbaya cause most of the time hata ikinini hairefuki na inakuanga na mazao yake iko chini. Yeah, so watu wengi wamereact sana na wakasikia wamekasirika sana na Demu wa Facebook such that hata wameenda kumuattack kwa video zake. Demu wa Facebook have come out na akasema kwa mtu yeyote mwenye alifeel like ile matamshi yenye Demu wa Facebook alitamka pale, kama kuna mtu mwenye alisikia hiyo matamshi ilimkwaza, anaomba msamaha. And guys, for sure I really, really love this girl. Huh? Cause acheni niwaambie, si watu wengi hata ukifanya makosa huwa wanakubali. Ni few. Angekuja aanze kupeana story aseme hapana, si tulikuwa kazi, tulikuwa tu tuna you know, tulikuwa tu tuna vibe, tulikuwa tu tunachambana. Cause pia wao waliongea, si Demu wa Facebook tu waliongea, pia wao walikuwa wanaongea. So guys, mimi nataka tu tuende kwa comment za watu kwa nini kwa comment za watu kwa hizo video ndio tuone venye watu wana comment ama venye watu wamereact ya hizo video. Cause unajua mimi nikiwaambia hapa maybe mtaona kama nadanganya, na mimi sitaki kukuwa attacked na Team Baby because me I'm still one of Team Baby. Mi ni mmoja wa watu wenye napenda sana what she does and I really support her na roho moja. So kuna mmoja hapa amesema mimi sipendi hii, mimi sipendi hii cause Demu wa Facebook anatukana Aziz, anasema anatukana Aziz. She is lowering Aziza esteem kwa story ya ndevu. Anamfanya akue low esteem kumwambia ana ndevu. I don't like direct jokes. I love Demu wa Facebook but she should learn how to limit her words. Sometimes words are painful. Yeah, some words are painful. Huyu Demu wa Facebook siongei, sionangi akiwa funny, ni nyota tu. Oh my God, she's very very funny. She is very very funny. Mi by the way hupenda venye huwa anachamba watu. Eh, hiyo nayo kuchambana. I like it. Wewe Demu wa Facebook, some jokes hapana. Unalower esteem ya Azizi kwenda huko. Sasa juu mliona comment baya moja mumeamua kuchafua comment section. Ah, ile comment ya kwanza watu wameamua kunini kuleta tu community comment chafu chafu. Demu wa Facebook should know huyo ni bwana ya mtu ana address. Demu wa Facebook, limit your jokes. Demu wa Facebook, limit some jokes. Unawacheka tu mbele ya kamera, lakini it's painful. It's paining. Huyu Demu wa Facebook hudhani ame make it jokes. Ah, ka Demu wa Facebook huwa kanaropokwa sana. Kademu wa Facebook huwa kanaropokwa sana. Demu wa Facebook, some jokes hurt. Hizi si jokes. Aha, Demu wa Facebook hapa ulikosea, don't blame maumbile, usiblame maumbile ya mtu. Kwendeni huko nyinyi pia mmechukulia hii kitu kuwa serious. Anawaambia kuwa mmechukulia. Let me tell you guys, unaona most of the time watu wa TikTok wanapenda mambo kama hizi. Unajua TikTok, kutrend TikTok ati ukue pale una trend, lazima kukue na mambo kama hizi. So like saa hizi Azizi na Sharon on their side wako happy. Unajua kwa nini? Cause at least wametrend. Maybe time yenye walitrend hivi ni lini? Cause saa hizi watu wanaenda pale kuangalia venye watasema about how Demu wa Facebook aliwaongelelea. So it's a good opportunity for them. Mi mtu akuje tu anichambe, mtu tu mzuri, si ati ni mtu mwenye ana nini, Ana platform. Mtu mwenye ako na platform poa anichambe, hata anichambe, anitoe nguo, anieke huko. Na mimi ni trade kidogo. You know, it's good, it feels good ukitrade. Although sometimes kutrade na mambo baya si vizuri, but you know, kama hii kitu yenye hao wana trade nayo ni kitu tu kidogo. For me, I don't take it like kitu kubwa venye watu wanaiona. Although si poa kuambia mtu na maumbile yake, but sometimes in the world that we are in now, inafaa mtu ukuwe tu tayari umejikubali, 'cause saa hizi guys, acheni niwaambie kitu moja, let me tell you, mwenye atanichukulia vibaya anichukulie, but guys, we have to run this. Unaona, kama unajua tu uko na kashida hivi, jikubali. Kama unajua mtoto wako ako na shida, ama maybe hana mkono, hana jicho, hana nini, mfunze. 'Cause the world we are in now, yani ile nini yenye tunakaa this hii nini ya saa hizi, watu hawatabui. Let me tell you, watu hawatabui. So ukikaa pale maybe uko na mtoto wako hukumwambia, mtu anaweza kuambia usijali, you know, kuna watu wengine wako hivi, uko peke yako. Lazima ufunze. Kama ni mtoto unamfunza, kama ni mfupi asijali, hata akiambiwa ni mtu ni mfupi ni mfupi. Hata kama hana jicho, mtu mwingine akuja amwambia hana jicho. Sisemi watu waambiwe hivyo, but we should learn to accept vyenye uko. Kama uko na kashida, Kama we ni mkonda, I remember guys, kuna time nilikuwanga mkonda, kuna time nilikuwa mkonda such that yani nikienda hivi watu wangeona kama upepo inaweza nibeba. So watu wengi walikuwa wananiambia venye nimekonda nini nini, but I used to love myself venye nilikuwa nimekonda. Guys, acheni kwanza niwaambie that time, yani nilikuwa na venye watu wanasema nimekonda, nakumbuka kuna boots zenye nilikuwa navaa zilikuwa high heels. Hivyo nimekonda na kuambia tu nikivaa hizo boots alafu nivae zile trouser zile zinashika mwili, yani nikitokelezea tu hivi mnasema ni kamodel fulani, lakini huku chini watu wananiambia nimekonda. So unaona kale ile yenye unaona kama watu wanaiongelelea sana kwako, i accept, na hata usifeel vibaya mtu akikuongelelea. Take it as something that is positive. Ukisikia mtu anakuambia uko na macho kubwa na kweli uko na macho kubwa, you know, just take it positive na ufurahie. Mtu akikwambia mapua kubwa, just take it. Mi hata mtu akuja hapa aniambie, "Oh, Rusi uko na mapua makubwa," I'll be like, okay, ni kubwa, na breathe tu vizuri. So yani usichukulie like it's a big deal. Acha kama mtu atakutukana kuambia uko na nini, unakaa hivi, don't take it like, yani isikuwe kitu yenye itakupea stress kwa maisha yako. So watu wengi sana wamekasif ama wamesikia vibaya sana kuona Dem wa Facebook anasema amefanya hivyo, but always remember that Dem wa Facebook ni mtu wa kuchabana. So ukienda kwa life yake, jua tu atakuja tu kukuchamba tu siku moja. Yeah, but it's healthy for Azizi and Sharon because hii itawasaidia kutrade. Siku mbili tatu watatrade guys, au watatrade eh. Watu wenye hawakuwa wanawajua saizi watawajua na wataenda kuwafollow pale na kazi yao tu itaendelea kukua poa. Lakini kama Dem wa Facebook hakufanya hivi wangeendelea tu kukaa venye watafanya. So wafurahie kwanza, saa hizi watatrade sana na Dem wa Facebook. Guys, this is all about the social media. Ukikuja kwa social media lazima vitu kama hizo unapatana nazo. Kuna mmoja hapa anasema sasa hiyo word Katumani ilitoka wapi na ni ya Wakamba? Ati hiyo jina ni nini ya Wakamba? Lakini hamtaki, mna force amtake. Ati sufuria mpya aki Dem wa FB una force kicheko. Good girl, utashika neno la Bwana. Wise Sharon. Sharon, kuna mtu mwenye anasema hapo Sharon ni mwise kwa amesema atashika neno la Bwana. Kama hatashika hizo ndevu atashika neno la Bwana. Comment section sijui tuko na shida gani? Watu wameingia. Okay, let me tell you guys, kuna kitu moja nimekuja kurealize.
Unaona, Wakenya, the moment uko na shida na tuseme unasaidika, okay, watu watakusupport, watu watakupenda, but ukianza kukaa maisha mazuri, life yako ianze kuchange. Saa hizi guys, venye life ya demu wa Facebook imechange, unaweza pata watu wengi sana watakuja kumchukia. Yani hiyo ndio kitu yenye nimeona na social media. Watu wengi sana watakuja kumchukia na kusema, unaona saa hizi watu wengi wanasema ati hawasikiangi jokes zake, of which huyu demu ako na jokes zingine international, eh? Kama ni kuchamba, huyu demu anachamba, anachamba vizuri sana. And acheni niwaambie kitu yenye najuanga na demu wa Facebook, unaona akili yake, yani this girl she's very very sharp. Mi sijui maneno yake inatokanga wapi. Huyu msichana yani unaweza muuliza tu kitu hivi, but yani anakujibu wewe mwenyewe hata huko unatarajia. She's a genius. So guys, unaona venye saa hizi demu wa Facebook, mi hata kitu yenye naweza muambia ni asijaribu sana, asiache tu kujionyeshana sana kwa mtandao life yenye anaishi, especially ya amenunua gari, amenunua. Mimi kama venye naweza tu nini, unaona venye Oga Obinna alimwambia ajaribu tu kumaintain ile ukienyeji yake. Hata kama atanini, hata kama atakuwa msafi na whatever, ajaribu tu kidogo a maintain ule usafi wa unini ukienyeji wake. Unaona mtu kama Mungai Eve, watu wengi sana walimchukia kwa nini? Juu ya ku upgrade from that Mungai Eve to who she is now. You know, now she's like, we can say she's a model, eh? Yani ni lifestyle, ni mtu mwenye anakaa maisha life, eh? So watu wengi sana walimchukia juu ya ile, na wakamhate kabisa, cause hawataki aonyeshane life yake. Akionyeshana anakaa maisha mazuri, watu wanaanza kuteta. So demu wa Facebook kama anaweza nisikia, mi naweza mwambia ajaribu tu, asikae tu ile nini yenye alikuwa, but ajaribu tu kuweka ile standard yenye alikuwa, ile ya ule demu wa Facebook, watu wenye watu wanajua, mtu mwenye yani ako tu chini kidogo, asikimbilie kukua sijui ma model whatever, kuonyeshana sijui maguo nini. Okay, ni poa, maybe anaweza pata mtu mwenye atakuwa maybe tuseme as in yani mambo ya lifestyle na dressing na whatever. Unaona mambo ya nguo na whatever, kama angeweza angetenga tu Instagram. Instagram akuwe anasema mambo ya fashion whatever, vitu kama hizo huko Instagram, but akirudi huku chini kama tuseme kwa YouTube na nini, ajaribu tu akae ile life yenye watu wanamjua nayo. Yeah, so that is it. Ajaribu tu kuweka ile ukienyeji yake. Yeah. So guys, udaku imefika hapo. So nawapenda sana and see you in the next video. Much love. Mwah. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Na nawapenda sana guys. Thank you so much. Thank you. Thank you. May God bless you for 10K subscribers guys. You don't know how it means to me. You know, I'm so happy. Thank you so much na nawapenda. So guys, bye bye and see you in the next video. Much love. Bye bye.